UVA Star News ni kipindi kinachokuletea habari za muziki na sanaa ya nyumbani kwetu kwanza.
Oye mpenzi mtazamaji wa Uvira News TV, kwa mara nyingine tuko na wewe katika kipindi chetu UVA Star News, naitwa Spider Google, na leo basi tumepata fursa ya kutembelea moja kati ya wasanii wa Uvira ambao wanaofanya vizuri, na basi leo tuko kwenye Cité des Sapes. Kama unavyoona hapa ni kambi pekee ambayo anakaa msanii Jeffrey Maji Safi aka Chomeka. Basi tutaenda naye hivi kumsaka moja kwa moja katika hali ya kufanya naye interview kubwa. Bwana Jeffrey, sogea huku bwana. Mambo vipi? We sogea.
Karibu sana.
Ni sawa?
Ah oui, tuko bien.
Hii machene baba, machene inakuwaje?
Ouais.
Ni sawa
Sawa sawa, tuko bien.
lakini kama niko hapa siwezi nikafanya hii interview hivi nakuwa kama pasta, kwa hiyo natakiwa nibadili hapa nivae mi nataka nivae Gucci, itakuwa sawa hii.
Huko ku Cité des Sapes. Utavala griffe gani? Ouais.
Hii itakuwa sawa, nina imani kuwa baadhi ya mashabiki watapenda nikivaa hivi.
Nyama. Ouais.
Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, subiri nibadili nguo ninoge vizuri, au sio? Kwa hiyo hapa ndo mimi navaa hivi hapa kwenye Cité des Sapes kwa Jeffrey Maji Safi. Kwa hiyo mimi navalia ndani bana. Unaona nivalia hapa, sio mbaya. Chukua mic.
Vala. Shoko stare bwana.
Chukua hivi, chukua hivi. Hapa tunabadili nguo.
Mwenjo baba bapapi mboma wetu ba Uvira. Badofe Mbula Makiadi sinjo mwe.
Okay. Lazima kupendeza. Unajua vitu vingine kama upendezi hapa utakuwa kama unafanya ugomvi na watu.
Unafika ku Cité des Sapes utakosa kupendeza yeye.
Hii naiweka ndani, hakuna showboy. Gucci original hii.
Original.
Oh, Weka nje, weka nje hii watu wanaona.
Et Made d'Italie. Ouais, VIP.
Watu wanaona hii.
À
Hapa na imani.
l'aise vraiment.
Hapa swali.
Oui, à l'aise. Là, c'est bien habillé.
Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, hapa kama mimi napendeza, Jeffrey, mimi naomba nikae hapa, ukikaa pale itakuwa tunakaa sawa, au sio?
Ouais, haina problème. Haina problème.
Yapo. Wewe unavimba baba.
Mais ça perd, ça perd.
Wewe unavimba.
Ana beti Gucci, Gucci italiano, Gucci, Gucci, ana beti Burberry, Italie, donc ana lata biloko original.
Aha. Okay. Okay. Kaa chini sasa.
Ouais.
Mambo vipi?
Bien, bien, bien.
Shwari.
Tuko bien sana.
Hapa tupo nyumbani sasa, kwenye baadhi ya mashabiki wanaotutizama kwenye Uvira News TV.
Ouais.
Hebu kwa surprise hii unaweza ukasema nini?
Mimi nafurahi sana ni chaîne yangu mimi naipendaga media en ligne moa et inanifaka bien parce que media en ligne ya kwanza kuni support hapa Uvira sana lancer album yangu ni Uvira News TV.
Okay.
Media en ligne ya kwanza kunifesha promotion ya kaji etant qu'un artiste ni Uvira News TV.
Kwa albamu yako ambayo ulioachia iliitwa Perturbation,
Hapana, ile album ya mbele ilikuwa Kake ya Moi.
Kaki ya Moyo.
Ouais.
Hii ambayo ilifuata hapa
Hii hapa iko Perturbation, niliachia kwanza nani générique.
hapo hapo kwenye Perturbation ni moja kati ya albamu ambayo ulianza kuiletea baadhi ya nguzo fulani, eti kuwa umekopiwa hata title ya albamu hii. Inakaaje kila Champagne akifanya hivi unasema kuwa ilikuwa yako?
Ni bebe sana, tunaona ni artiste bebe, donc mtu mwenyewe anaweza kuacha vie sociale yake, yeko nafanya kazi yake ni muziki, anaanza kusumbulia matelefone, anaanza kufanya vitu ya kitoto kitoto.
Lakini telefoni yako kununua iPhone 15 bro, haiko kitu kawaida.
Sasa tulikuwa ku festival alisema ki anataka kwenda kupiga concert nani Canada.
Okay.
Ni bubebe ataimba muziki kani? Bon, ni artiste mwenyewe anakuwaka aussi mkunifuatilia sana.
Kwa hiyo una okay.
Mimi nilipika ku ile album yangu ya mbele nilipikaka nani bia bien. Akageuza vitu biko bien. Mimi napika ile chanson tulitravaka naye zamani mie na yeye na J Fire 2016. Verbe poa au temps présent. Na yeye akabamba anageuza anabeba melodie ya refrain na nini na maimbio kila kitu na beat anageuza. Ilikuwa verbe poa, yeye anapiga se seki nani njob yangu. Donc unakuta kama artiste ena nifuatilia na challenge na kila kitu, itabakia tu basi baba na muvalio unifuatilie juu, kwa sababu kule kwa kuvala ndio peti yangu kwa bebe
Okay. Okay. Kwa hiyo una imani na matumaini kuwa unapendeza kumzidi hata Mr Champagne?
hapa na Bulaya.
Okay.
Yeko sa vile hapa mimi niko Bulaya.
Bro, hebu turudie hapo. Wewe ni mtu ambaye uliwahi kutoka Uvira kuelekea TZ na kufuatilia hadi Harmonize kwa kusema kuwa amekukopi Melody ya track yako ambayo umemtolea hayati ambaye ni hayati Alexis Kasangara.
Wow.
Why ulijua wakati kama Mr Champagne anakukopi melody ya track yako, kwa nini hukufungua kesi?
Ule ni bebe, bebe sana, atanipa nini? Niko na njala, mtu mwenye iPhone njoni.
Ana iPhone kubwa.
Siko afa publicité ya nani ya matelefone ya watu.
Okay.
Na mimi wesa nilikuwa Goma, nilifaa publicité ya ma maison, sa vile ya pale pale kwa Alain.
Okay.
Nilifaa publicité ya kwa Dakato.
Okay.
Niko ambassadeur, brand ambassador wa Tecno hapa. Donc nikasema Tecno ya ajabu sana. Eske mimi niko natumikisha ile Tecno yembe nilifanyaka publicité yayo.
Yapo.
Iko nafaa promotion, tunaona kama ni mtu wa njala na ni njala inampika sana.
Lakini okay.
Njala nampita maisha hapa na misisi.
Yeah, kuna baadhi ya peji ambazo ziliposti kuwa Jeffrey kutokana na bifu lako wewe na Mr Champagne, lakini kuna siku ambayo Mr Champagne aliweza kuposti mnafosi bifu kwa mtu asiye wafuatilia.
Ule ni bebe sana. Ni wanatafuta namna ya kukula bugali. So unaona star munene samie. Nafanya ile actualité na banayua kama kweli kweli na haiko asema vitu vya bongo. Batu biko nafuatilia dossier yote bien. No, il faut bengine ba contre succès ba poster vitu vyabo. Samoa ule mwali post ile ni shabiki wake total. Bo mimi taenda kumwambia nini? Mimi siwezi kumwambia kitu. Una comprendre? Na kumaamuzi ya kila mtu anaweza kusema bia anataka. Hauna droit ya kumuambia mtu usiseme hivi. Tuko ku république quand même, tuko ku démocratie, voulais-je dire, tuko mu démocratie. Una comprendre?
Okay.
Donc kila mtu kuna libertinage ya kusema na kuposti bia anataka, c'est ça.
Okay. Na nini ifanyike sasa ili bifu lazima lifikie mwisho? Unaonekana we tayari umesha kaa sana hapa Uvira, ni zaidi ya miaka 9 sasa huko Uvira, na Mr Champagne pia ni mtoto wa Uvira. Ili bifu tunatakiwa lifikie mwisho ili tupate kupata labda ile kolabo kati yako wewe na Mr Champagne.
Tulifanya ma collaboration zamani, kama yeye anajikuta kama aisha komala kimuziki, je suis là kwa kumwakio.
Wewe huoni kama umaarufu unaongezeka kwa upande wake
Umaarufu ya wapi? Ya wapi?
ya kukomaa kimziki, kuonekana kwenye
Umaarufu na franga, eske iko na franga?
we na Mr Champagne, nani ambaye ana pesa?
Champagne anaweza kuwa hata na force ya kutia mtoto wa Kirundi pale, amwemele yake hata 10,000 francs apate mpango wa mavi kila siku 10,000 10,000.
Aya. Okay.
Mimi niko na familia na niko na mafamilia, sio familia hii.
Yeah. Good.
Batu wanatoka Kinshasa paka Uvira banakuya hapa na balipia ticket, banekala kunyumba, banafa kila kitu.
Okay.
Est-ce que tukamate budget ya ile deux familles tumupatisie bwana Mr Fefioto a gérer Champagne basi mimi nitamuogopa.
Yep. Okay. Anaitwa Mr Champagne. Sawa.
Champagne basi kwa problème gani?
Yeah. Okay.
Tumpatishie ile charge, est-ce que ataweza kufanya?
Okay. Poa, tuachane na hayo. Hivi sante ya music yako ikoje na utuambie ni kipi ambacho unapanga ili tupate kumalizana na wewe.
Vitamine Music, Vitamine Music.
Okay.
Unaona gisi na nene papa.
Japo.
Na ndio niko natafuta kupesha batu parce que album nishaongelea sana. Ilikuwa perturbation, batu washa sentir. Batu walikonfirma kan désordre tushabatia kabisa en ordre. Ndio maana banaweka mangoma zabo kumakabati. Sasa hivi album inatatoka. Nakwambia na kurasire album inatatoka. Najua kama presse yetu inakuwa inatuaccompagner, itakuwa ile siku d'ici là tutalancer album, batu batakonsome matitre na matitre, kuko goût ya mingi, kuko ma afro, kuko marumba, kuko ma décalé, kuko ma piano, donc trop trop de histoires et donc tunapanga
Kama kawa. Okay. Okay. Yapo. Yale yote. Okay. Na kuelewa vizuri katika hali ya kumalizana na wewe Jeffrey Maji Safi, hapa ni moja kati ya kambi unayokaa hapa wewe kwa kuhusisha viatu. Pia tunaona baadhi ya bilamba, ndio lugha gani hiyo? Lingala eh?
Lingala ko.
Biso oyo nyoso ni bitu yako, unaelewa. Kwa hiyo ndo tuko hapa kwenye Cité des Sape. Hata ukiona napendeza mpenzi mtazamaji, nimevalishiwa hapa hapa kwa Jeffrey Maji Safi, lakini inaondoka nayo. Inaondoka nayo, isiachi. Haya, tuambie kuhusu hapa ipoje, labda kuna zile bei kali kali ili tupate kuachana wewe. Okay.
Hapana, bei iko mu prix standard.
Okay.
Tunavalisha watu ya niveau yote.
Okay.
Ukipenda friperie Vieti iko, ukipenda magasin iko, Na ukipenda magasin ya cher iko, ukipenda moins cher iko, na tunapokea client saa yote.
Okay. Yep. Okay.
Tunapokea client saa yote na tunamuservir même dans des réseaux sociaux. Mtu anaweza kuni contacter hata ku numero yangu wala ku page yangu.
Okay.
Numero yangu ni 081 65 21 965, ndio ya WhatsApp.
Okay.
Donc tunakuservir kama uko na événement ya mariage, uko na cérémonie, clip, kila kitu niko hapa disponible East Africa yote, Kivu partout.
Wasanii wanavalishiwa.
Mwenye iko na besoin afike hapa, tutatumika kazi, tunamvalisha bien, atapendeza kubei ya bien, na kuko mavazi ya location ya ma événement iko.
Okay. Yep. Okay.
C'est ça.
Ni kushukuru sana Bwana Jeffrey Maji Safi ambaye ni mmiliki. Kwa hiyo isitoshe ni kuite kuwa msanii mchuuzi, artiste commerçant. Na
Oui, artiste, commerçant, homme d'affaires.
okay.
Ouais.
Ni kushukuru sana na tunasema asante sana kwa kutukuta hapa kama surprise fulani hivi na kutuitikia tufanye kipindi na wewe.
Merci sana. Donc, na remercie aussi Allez Uvira News TV.
Merci.
Ya liboso, ya liboso, Uvira News TV, Ya kwanza ku East Africa. Batoto ya East Africa, mufate nini? Uvira News TV.
Uvira News TV.
Batoto ya Uvira, mufate nini?
Uvira News.
Ale batoto ya Bujumbura, mufate nini?
Uvira News TV.
Ale inabana, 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 inaonesha maimaje ya kitoko.
Merci. Asante sana mpenzi mtazamaji, asante sana Jeffrey Maji Safi. Mpenzi mtazamaji, naitwa Spider Google kama kawa kama dawa katika hali ya kufanya interview na baadhi ya wasanii tofauti wa Uvira, na leo tumepata fursa basi ya kumtembelea Jeffrey Maji Safi kwenye kambi yake hapa ambayo ni Cité des Sape, sehemu ambapo wanafanya shughuli tofauti za kuuzisha viatu pia manguo fulani fulani. Kwa hiyo nimshukuru sana, nikushukuru, usiache kusubscribe channel yetu na usiache pia kulike, kuendelea kutembelea page yetu, usiache pia kucomment. Oh yeah, nyuma kamera nilikuwa ni Majaga kama kawa kama dawa, tukutane kunako majaliwa. Bye bye, ciao.
UVA Star News ni kipindi kinachokuletea habari za muziki na sanaa ya nyumbani kwetu kwanza.